Kiti cha deputy governor, mchunge hicho kiti. The Archbishop wetu Frederick Wang'ombe, mimi nimekuja leo. Kitu cha kwanza nataka kukuambia, tunakupokea kwa mikono miwili. We receive you. Na tiga nĩ ũndũ ũtangĩraneirwo Nyĩrĩ rĩ iki tũngĩrendire ũneo Nyĩrĩ. Na no tũkũhũnie ndũkone ta tũtangĩkũhũnia. No rĩu tondũ tũraigua netwo Nyĩrĩ yothe, ũkaneo Kĩrĩnyaga, ũkaneo nginya Western. But all the same, we want to say we really, really, really appreciate your coming, na tunakujua na tumekusupport mkiwa na mama. Jambo la pili, nimepewa salamu spesheli na Deputy President wetu ambaye anaitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnajua mlikuwa mumeketi na yeye, mumekuwa maofisi na kidogo, na akaniambia, unajua yeye ni mtoto wa Nyeri hii, nikuambie amekupokea kwa mikono miwili, uje Nyeri ufanye kazi kama tunavyokujua. Kwa hivyo upokee salamu zake na pia zawadi yake ameniambia nikuletee shilingi 300,000 ndio uweze, na ameniambia nikuambie hivi, hizo ni za mafuta. Nigetha ũgĩgĩthiũrũrũka ndũgakwame na ndũkahihinye, nĩ njũĩ machairman rĩmwe nĩ magũkũnjaga, nĩndĩmoĩ hanini. Rĩu wĩkĩre maguta nĩgetha ndũgakwame. Hiyo ni kawaida, tunasema hivyo. Having said that, mimi kama governor wa Nyeri County niko na ombi Archbishop. Juzi tumeteua maaskofu watatu, na wewe unaongea juu ya amani. Ili tupate amani, wale maaskofu wangu watatu, mmoja awekwe Tetu, mwingine awekwe Kieni West, mwingine awekwe Kieni East. Hiyo ndio serikali iendelee vizuri. Mambo ya headquarter mtaangalia, lakini wasiachwe tu ati hawana mipaka, sababu hiyo ndio inaleta nini? Vita. Iwekwe mipaka, huyu aende huko, wewe utaangalia na wisdom yako mkiwa na Archbishop Muthuri, because the church must go and go together. Tusipoziba ufa tutajenga nini? Ukuta. So tusikubali ati watakuwa akizunguka, hapana. Wacha tuwe na wale wako Kieni, yule yako Kieni East, mwingine Kieni West, mwingine Tetu, Mathira hakuna matatizo, Kariuki yako hapa. Hiyo serikali inaendelea vizuri. Si ni namna hiyo? Na tondu nĩ njũĩ tũkĩrĩkia hau no gũgũtuĩka anga ndiũĩ nũ ũgũtuĩka mũnene wa hana hau. Nĩwona Karundasi nĩ tũrathondekire ndeto iria irarĩ kũu. Rĩu tũrauga mũndũ wothe athiĩ, ona mũndũ enda kũhingũra gake arĩ wiki nĩ ahingũre. Tunaendelea, no mbara ndĩkagĩe kũndũ. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tungetaka tuseme, na we hope utakuwa pamoja nasi. Niseme leo nashukuru kwa sababu ya mahubiri yako, ya ripoti ambazo tunaendelea kupata na mahali tunatakana kuweka. Nikiwa hapa nataka mwanzo ni washukuru wabunge hawa, ni washukuru wabunge wa kaunti, kwa sababu Nyeri imeendelea kuwa ni kaunti ya amani. Mimi mkiniona huko nikipiga nduru, nikipiga kelele, mimi natetea mtoto wetu. Tunaelewana? Na mimi ndiye baba kaunti. Yule ambaye ameingia kukoroga deputy president kidogo hapo, tumeeleza deputy president huyo mtu aondolewe, awache kufunguliwa hao watu, kwa sababu bara ya nyumba na ya muhĩrĩga itiruagwo ũndũ ũmwe, kana tiguo? Kwa sababu unajua ni vizuri tuseme ukweli. Mheshimiwa Murkomen, ukienda kuongea Kipkaa, usidanganywe sana ati hao watu wako na furaha. When their son is complaining kidogo, analialia hapo. Kama leo tuliona hakuenda na ndege ya serikali, alienda na ndege hii za kawaida huko Akorino. Mnasema apewe ndege yake kama ilivyo inastahili, aende nayo. Tunataka kuwakumbusha kitu kimoja na uambie rais hivi. Rais aliingia hapa Nyeri akiwa na Biblia kwa mkono na alikuwa anatusalimia, Bwana asifiwe, Mwathani agocwo. Hata sasa tunataka aendelee kusema nini? Wakati tunaongea mambo yanayotuhusu, tunaangalia rais, hatujui ni nani alimkaribia. Siku hizi rais anajipiga kifua, Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa. Hawa. Wasiwadanganye na msidanganye. Finance bill chini. Kwa nini sasa mnataka haya magari na hamkununulia mtu muanze kuchukua pesa? Alafu mnatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak. Ama nyinyi hamko na mimi? Tũrĩ hamwe kana tũtirĩ? Tuikare haha tukihihinyagwo tukiuga ĩ horerai ĩ nĩ inyuĩ mwathuranire. Kaĩ twathuranaga tũrĩ o? Nĩ ndĩrenda kũgweta haha na bunge letu, msiingie katika hali, wacha hiyo hadithi mingi ya too many ambitious projects. Wacha tufanye zile tunaweza. Tuko na shida, wananchi wanalalamika, the taxes are too much, they are telling us. Kama nyinyi hawaambii sijui. So you tell the president, mwambie maneno si mzuri vile. Hiyo hadithi mnafikiria ati mnakuja hapa tunaongea tunasema ni kuzuri, it's not. Kana ni kwega? Ni kwega. Tutigĩrĩre guo na tondu andũ arĩa magũtũtetera nĩ aya rĩ, aya nĩ tũramera mathiĩ ma make sure ĩyo ndĩkũhĩtũka nĩguo. Twa kerĩ tunasema hivi, na ni vizuri ieleweke, ni vizuri ieleweke. When we are talking equality and equity, tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa. Kũrĩ kĩgwa twarĩte? Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa? Sisi tulikuwa tumekula hiyo miwa. Sasa Mukami amesimama hapa na tunashukuru. Mukami ameng'ang'ana, tumepata bilioni 9. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western Murkomen mnapelekea 117 billion, waliwapatia kura 600,000. The total Western. Kaĩ mathabu maya twathomeire kũ? Can we get what is rightfully for Nyeri? Na hapo tusipembelezane. Hapo tusipembelezane. Kama ni kugawa, tulipiga kura ndio tupate serikali. So ukisema 5 billion, tunataka nayo Western tusikie uliwapatia ngapi. Sababu tumeona kuna shift. Kuna ka shift serikali imeanza kuchukua ya kuendaga Western kila siku. Sasa mnaongea, nimesikia DMM anaongea juu ya hii stadium yetu ya Ruringu. Bungoma si mlienda imejengwa? Walikuwa wamepatiana kura ngapi? How many votes are they given? Yetu sasa ni contractor sijui wanne analetwa. Can we be treated like equal citizens of this country? Na tusiambiwe ati tunapelekwa namna hii na ni lazima ieleweke. Those we are speaking are facts. Maundu maria turoiga ni mama na ni maundu maroneka. Nĩ tũraiguana? Na no wega gucokera kuuga ũũ, gĩtĩo gĩtigũragwo. Respect is not won. Tulisikia hata kuna kahadithi wameanza ati oh, Rigathi aliitisha bilioni 5, aliitisha nini ndio aende wapi? Ningetaka nieleze kanisa hili kwamba Rigathi Gachagua yeye ndiye alikuwa na Uhurukenyatta katika KANU na ameendelea kusimama, he is a loyal man. Hata sasa ameshikilia rais namna hii. Lakini niambie, unawezaje kushikilia your boss anakuambia leo enda useme Uhuru ni mbaya? Mnakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia, akasema wewe Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha. Tukatoka hapo, akamwambia ongea juu ya shareholding, akaenda Kisumu akamuita primitive. Ali kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive, sababu sisi ni mtoto wetu. Tulipotoka hapo juzi akamwambia Raila hataingia State House, weka mitego. Hiyo mitego imefika wapi? Ni amenyirio na akaingirio. Alafu mnakuja kutuambia ati tukae hivi, ati weka mitego. Ni rais alimwambia weka mitego, Raila hataingia. Leo Raila darakoma bedroom. Halafu unakuja kutuambia nini? What are you telling us? Kama rais anakumbuka yeye ndiye aliingia hapa na Bwana asifiwe, hata sasa aendelee kusema Bwana asifiwe na ioneke. Atuile kuria Raila umire. Tunasikizana? Hapo ni lazima tusikiza. Na akorwo kũu atĩ nĩ mbara ndĩrarũa rĩ, nĩ ĩrũo. I am not going to bembeleza. Kana atĩa? Kana atĩa andũ aitũ? Nĩ kũhenania ndĩrahenania. Raila arĩ riko kana ndarĩ riko?
Niwe ũraruga kana tiwe ũraruga? Na twerirwo ndagathiĩ kũ? Rĩu tũranegena anga nũ Raila ũcio ũrĩ thĩiniĩ rĩu ũrakoroga rĩ, what are you doing about it? So we must, lazima tuwe tuko kwa kanisa na tukisema ni straight iwe. So what are our demands? Kwa sababu naona Murkomen anachukua notes. Number one, namba moja, Rigathi Gachagua hayuko pale by default. Yeye alichaguliwa pamoja na rais. Na kusiwe na watu ambao wanajaribu kuleta uhasama katikati ya Rigathi Gachagua na president wetu. Na vile ninasikia hata kuna kamaongeo ati rais alikuja Central sijui Mlimani peke yake. Wewe Murkomen leo umekuja na nani? Si umekuja na Mukami na wao wengine? Hata huyo alikuja na sisi. When he came here, kuna siku mliona rais akizunguka peke yake hapa? Kana tiguo? Hata Murkomen ameoa hapa. Kuoa ni kumfanya mtoto wetu. So twirwo na twirwo ma heshima ipeanwe, Rigathi Gachagua apewe heshima, na sisi hatuna kiongozi mwingine. Ithuĩ tũtikinyĩte a gũtongorio nĩ anake acio mũrarera. Mheshimiwa Murkomen, kuna vijana mnazungusha kila weekend na huwe helicopter, mnawapatia pesa wazunguke hii Kenya mzima, mkiwaambia oh, nyinyi mnajaribu hivi, wakiongozwa na Oscar Sudi. Tunawaona hawa vijana, wengine ni wa Murang'a, wengine ni wa hapa na kule kwingine. Ukiangalia katika hii congregation hapa, sisi tumefika kiwango cha hatujafika kiwango hicho cha kuongozwa na vijana. Vijana watulize, siku yao inakuu, na tunawapenda, lakini tunasema siku haijafika. Kwa sasa hawa akina Kareithi wasisimame watuambie ati ni viongozi wetu. Hapana, mutikinyetie bado, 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 bado. Nĩgĩthĩnjagwo ni atia? Kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Oidi nĩ mwamenyire kũrĩa mbara yakwa yumaga? Githĩ ndiramwĩtĩte kĩririkano gĩa cũcũ? Nĩ mwokire? Githĩ mũtiona arĩ kĩambĩrĩria? Tũmaguta tũu no tuo tũrathĩnia. Tũu nĩtuo tũreka atĩa? Na rĩu ndĩrenda njokerio kĩũria. Rigathĩ rĩ, nĩ wa Nyĩrĩ kana ti wa Nyĩrĩ? Ithe wa Nyĩrĩ nũ? Nĩ Mũtahi wa Kahiga kana tiwe? Ndamũrekereria rĩu agũtigĩrwo ũũ. Koguo tũkue nake na nĩndĩracokeria aheshimiwa ya ngatho because wamesimama na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nĩtũraiguana na marĩ hamwe nake. No rĩu waigua ta DMM nĩ waigua nĩ aranegena kidogo, na nĩ waigua arĩ na genuine reason ya kũnegena tondũ ũrĩa magiginyanaga nake anga rĩu arona ta arehetwo hakuhĩ. We understand that. Nĩtũraiguana na tũtikwenda ndeto icio. Ndĩkie na kuga ũũ so that it is, everybody understands. Wakati tunapozungumza juu ya unity of the mountain, kuna watu ambao wamekimbilia kimbia kwa rais kumwambia Gachagua anataka kutoa Wakikuyu kwake apeleke sijui wapi. Mau ni maheni. We do not want unity of the mountain to take the community away from the president. It is the community together. If I give you the statistics of Nyeri, Nyeri tulikuwa na kura 328,000, 28,000. Out of this, the president got 272,507. Lakini kuna watu wengine hapo walikuwa wamekorogwa. President wakapatia Raila 52,000. Wengine wakapatia Wajackoyah 1,300. Kuna hata watu wengine walipatia mwingine alikuwa anaitwa sijui Mwaure 982. Tunasema hizi 52, 134 na 928 tuunganishe, tuongeze kwa ile 272, tupatie rais zote. Nitwaiguana. That is what we are saying. And as a mountain we are saying speak together, follow President William Ruto wakiwa na Rigathi. As many as of that opinion say aye. As many as of contrary opinion say nay. Then the ayes have it.
Nikawaambia hicho kiti ni kizuri lakini hakitoshani cha Riggy G. Unaona cha Riggy G kimepotea sasa, nikapata hiki nikasema tu hata ona mahuno okay. No nyama, hata matumbo ni nyama tu, tuchukue tukijipanga raundi hiyo ingine ama namna gani? Lakini ni vizuri tu tuseme as we stand here, why we are in this sober mood, na unaona watu wengi hawako, ni kwa sababu hilo lilikuwa ni pigo kubwa kwao.
They didn't expect it, lakini mimi ningetaka niwaambie with a lot of conviction that the end of one thing is usually the beginning of another bigger thing. And what shall be, shall be. Nituraiguana. What shall be, shall be. Ours is to wish, and I want to pray like he has said. Aliwaomba sisi tuwe na amani, taifa letu liendelee mbele, kwa sababu taifa ni kubwa kuliko sisi wenyewe. Kule mbele tunakoenda, tunamtakia rais kila laheri in everything that he does. Tuendelee na tusukume, na ni vizuri tuambie rais tukiwa hapa Nyeri, Your Excellency Riggy G sasa umemuondoa katika haya mambo. Hiyo ni kumaanisha Nyeri haiko ama Nyeri itakuwa? Kwa sababu ni lazima tuulize, si tulipeana kura na kura zetu sasa zitaenda tu staili hiyo, ama sisi tutakuwa watu wa kuangalia wengine wakikula? Kwa hivyo tunamuomba rais akikaa aangalie, aanze kuwaza mbele vile atakaa na atafikiria kuhusu watu wa Nyeri. Ni kweli ama si uongo? Wangapi wanasema hivyo? As many of that opinion say aye. The ayes have it. Speaker, si nimeendeleza vizuri? Ayes wamesema Nyeri iangaliwe na jicho la upendo, si ndio? Kwa sababu yale yametendeka hayo, lakini Nyeri should not be out of the map of the government of Kenya. Ama mnaonaje nyinyi? Si sisi tulikuwa huko, si bado tuko na miaka 3? Si hiyo ni mali yetu? Sisi ndio tulipiga kura, si tukajenga serikali? Sasa tunataka tuulize, si ni kweli hata sisi tuangaliwe? Bas, Muthomi, ukienda mkikutana na naibu rais mwambie sisi tuko hatuna fujo na yeye.
To you and listening to Kahiga and knowing Professor Kithure Kindiki, the Deputy President, and knowing Rigathi Gachagua, I am sure that, as you rightly put, the region will remain united and it is part and parcel of Kenya, and we have no doubt that you as leaders in this region will provide leadership to ensure that we are part and parcel of a united Kenya that progresses and ensures that we address the issues ya wananchi wetu. Mutahi Kahiga is not just for, you guys have enjoyed him for 10 years now, or going to 10 years now. Mutahi Kahiga is cut out for bigger things beyond Nyeri County. Na kama vile wewe umezungumza Bishop, na umeomba na umempatia, nimeona ile zawadi yako. Deliberately Bishop kept talking about the shining of the sun in that picture that you gave. Lakini pia tumeona iko vitu mingi hapo ndani, pamoja na kamlima iko hapo. Tumeona kamlima, kuna kamlima hapo katikati ya hiyo picha, tumeona mlima. So we know for sure that Kahiga is not just meant for Nyeri. This is material for bigger things for this country, which he is already doing. But I am sure and we trust God that he will continue to do much better than that. Na hii region ya Central Kenya, all the way to northeastern, but largely Central Kenya, mumechukua nafasi kubwa katika historia na development ya nchi ya Kenya. This region, and particularly Nyeri, you have given us leaders in the past that have made immense contribution to the development of our country. One of the notable one ile tunakumbuka ni rais mstaafu aliyetuacha Mzee Kibaki. So we owe it to this region. You have given us leaders before. Na hata huyu Kindiki ambaye amepewa kama deputy president. I was, as a student of law, alikuwa mwalimu wangu University of Nairobi akinifundisha sheria. And I worked with him in the first Senate, tukiwa na yeye katika Senate, baadaye nikaenda county government. When I was in the county government, I have interacted. Rigathi Kahiga knows. If there is a person who has hosted Rigathi Gachagua in his village, amelala kwangu mara mbili. Rigathi Gachagua has slept in my home 2 times. One akiwa deputy president na wakati mwingine akiwa mjumbe wa Mathira. Huyu Professor Kindiki amekuwa mwalimu wangu wa university. We have worked with him.
We want to ask you as a region, ile imesemekana na Muthomi that Kenya is looking up to you to show us leadership. That whatever has happened has happened. We now need to forge together, put our minds and energies together, and continue supporting the leadership of Kenya as they transform for the better of our people. Ile kitu tunaongea na Kahiga huyu siku hizi sio maneno ya siasa. Tunasema hii bei ya majani chai tutafanya nini? Hii bei ya maziwa tutabadilisha namna gani? Hii bei ya kahawa tutabadilisha namna gani? We now want to ask all leaders, let us focus on the transformation of Kenya. We have only 3 years to go to the next election. Na hii election ambayo inakuja, tutaleta report card ya kuja kuambia raia, we promised X, Y and Z, we have achieved X, Y and Z. I think it is time to put aside the politics. Let us work jointly towards transformation of Kenya, na tuhakikishe ya kwamba that we do not leave any region and any part of our country behind as we develop and push together.
We are happy that you are able to lead a county that is a good example. Bwana Mutahi, when he served as a chair of the committee that serves the human resource, ndio wakati ulikuwa na strike ya madaktari. We used to go for meetings with him, huyu chief whip na chair, that time akiwa vice chair. Sisi tunarukwa na akili tukiwa watatu because we don't have any knowledge on how unions work. Kwa sababu tulikuwa nasikia hao madaktari wametupeleka mpaka mwisho, they are push us to the wall. Sasa hivi tunafika pale tunasema wacha ikae, wakwende pale wanataka kukaa. Mutahi anatuita anawaambia hapana, wakinyang'anywa huwa waongeleshwi namna hiyo, just smile at them, talk to them, let's sing a song. Saa hizo ni usiku, saa 6 usiku KICC. And I want to tell you the people of Nyeri, it were not for Mutahi, madaktari wale walikuwa wamegoma hawangerudi kazi. Sio waziri aliwaweza, sio chair, alikuwa huyo muungwana kwa sababu ya his skills. And that's why we saying, Bwana Mutahi, Kenya needs you. Kenya needs you. Your people of Nyeri, you are serving them very well, but you are not cut out just for Nyeri. Like Sang is saying, and my friend Cheboi has said, you are not cut out for Nyeri. You are cut for bigger things. And continue being strategic. You never know. The gap that is in you feeling right now in Nyeri, it may not be vacant for a long time. You never know. Mungu ni mwingine, hakulangi ugali, unaweza jipata huko pale. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? We are blessed with the area where we reside as the people of this region. Lakini it is important to know that we belong to the bigger Kenya and we must show leadership. Saa hii tuko hapa, Kenya mzima inaangalia sisi. Kenya mzima inataka kujua kwamba, kuona angalia kwamba kama kutakuwa na vita, whether it is cold war or physical war between the East and the West. Tusidanganyane. Kenya is watching. Coast is watching, Western is watching, Nyanza is watching, Northeastern is watching. Huyu Mehmet anakaa hapa na smile tu. He's going to see whether he's going to be an eruption. And I'm happy. Bishop uliomba na ukasema Kenya will stand. There will be no war. There will be no chaos in Kenya. And because Kenya is watching, and it's watching the people of the East and the West, this mountain has never divided us. It is just a feature where I've told you tunaonananga siku na mchana. Let us not have a divided region because of politics.
Ndugu zangu, ninataka pia niwaombe. We have come with one message. Mimi ninatoka Western Kenya, huyu ametoka Northeastern, Njuki ametoka Eastern, Sang ametoka Rift Valley, Cheboi ametoka Rift Valley. This is the Kenya that we want. We must remain united, na ndio nilisema lazima nikuje hapa. Riggy G was my classmate. Tuliandikwa siku moja tukafanya kazi kama madios na tumekuwa marafiki for over 30 years. But whatever has happened has happened. Najua captain mwenyewe ndiye ana rearrange team yake. Let us remain united. Kwetu tunasema ukipoteza mtoto you don't spend a lot of time mourning. Kama unakuwa na bidii unarudi tena kutafuta mwingine. Tunaelewa? You go back and try to get another baby.
But the message that I want to give kama council, vile mmeambiwa, sisi tunakaa kama kitu kimoja. We remain united from Bungoma mpaka Wajir mpaka Mombasa na kila mahali. That is the way we want our Kenya to be. And I know that the president will still remember all parts of Kenya, vile alisema jana. What my friend Kahiga was saying, that every part of this country requires what they deserve, what they get. Lazima upate haki yako, na najua mtapata haki yenu. Sasa sisi tumekuja tu kujiunga na nyinyi.
Desire for knowledge is not just for creating wealth, but it is for knowledge to be resilient and to be able to do good things for the people. Your future is great. Your future is luminous. I do not want to overemphasize what my brother Sang has said. We want to pray for you and to wish you success in all you do, so that you can be a better, better person. When we have governors being successful, we are happy. Mimi sitaki kusema maneno yote, mimi nataka kusema pongezini na kusema Kenya hii yetu inaenda mbele. They say, and I read philosophy a lot, what has happened yesterday is not retrievable. We cannot cry over spilled milk. Lakini kila wakati tugange yajayo. Tusije tukafikiria kwamba yale ambayo yamepita tuko na uwezo ya kufanya chochote. What we need to do is to live for now and work hard for this Kenya. I have been here several times. One.
I don't want to talk about the politics of things with respect to mambo ya mountain. Hayo yameongelewa na ndugu yetu, lakini hapa tuko kanisani, sio? Sisi Waislamu, we believe in predestination. And I'm sure, because I know a lot of things are very similar, hayo mambo yanapangwa na Mungu. Authority comes from God. Today he gives it to you. Tomorrow he takes it from you, he gives to the next person. Na sisi Kenya ngine tunaona hii si ni mlima tu. It has moved from mlima tu to mlima. Sisi tunangojea ita move huko pande yetu siku gani? So, but having said that, let's leave it at that for now. I'm sure it's God's plan and he has his ways of doing things. Once in a while I remind mwalimu, ako na watu wengi hapa, lakini mimi naambia yeye, unajua mimi ni governor ya 10% of the landmass of Kenya. 10% of the landmass of Kenya is bigger than Burundi and Rwanda combined. It's bigger than Burundi and Rwanda combined. Na hiyo pia iko kwa Kenya. I want us to think of each other as one nation. That we're all Kenyans. Whether someone is from Coast or Turkana or Wajir where I come from, sisi wote ni wa Kenya.